Hamjambo, hamjambo. Nachukua wasaa huu kukuleta katika kipindi kinachojulikana kama Injili ya Leo kutoka katika chaneli yetu ya YouTube ya Jimbo Katoliki la Geita. Ninakusihi mara baada ya kumaliza kuangalia hii video, bonyeza sehemu ya subscribe. Usubscribe katika channel yetu ya Jimbo ambayo itakuwa inakuletea habari mbalimbali kila siku. Lakini pia usiache kulike na usiache kukomenti kwa kutoa ujumbe mfupi na kuandika maneno. Kipindi hiki cha Injili ya Leo kitakuwa kikikuletea wewe tafakari ya neno la Mungu utakayokuwa unaangalia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, ufafanuzi wa masomo ya neno la Mungu na yakipewa uhusiano wa karibu na maisha ya kawaida ya kila siku. Hii itakusaidia kwamba mtazamaji wangu mpendwa, unapotembelea blogu yetu, YouTube channel yetu ya Jimbo Katoliki la Geita, hautaacha kuondoka bila kuinjilika. Utaletewa neno la Injili ambalo moja kwa moja linahusanishwa na maisha ya kila siku. Na sasa nisikuchoshe, usinichoshe. Moja kwa moja nikupeleke katika Injili ya leo. Mpenzi mtazamaji, Injili ya leo imeandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 11 mpaka wa 17. Tukio lililopo katika Injili ya leo, Yesu amemrudishia uhai mtoto aliyekuwa amekufa. Yesu amemrudishia tena uhai mtoto aliyekuwa amekufa. Kwa lugha ya Kibiblia, kwa lugha ya Kiingereza wanasema resuscitation, hatusemi resurrection ambayo ni ufufuko. Amerudisha tena uhai. Mtazamaji, nikukumbushe kwamba katika Injili zote nne au Injili ya Yesu kadiri ya watungi au waandishi wale wanne zimeelezea matukio matatu tu ambapo Yesu anawarudishia uhai watu waliokufa. Tukio la kwanza, ameweza kumponya huyu katika mji wa Naini, huyu mtu wa leo ambaye ni anatajwa kwamba ni mtoto wa mwana pekee aliyekuwa mjane. Lakini vile vile katika tukio la pili ni katika Injili ya Yohane sura ya 11, Yesu alipofanya tukio maarufu la kumfufua Lazaro. Alafu tukio la tatu la kumrudishia mtu katika uhai linapatikana katika Injili ya Mathayo na ya Marko ambapo Yesu amemfufua binti Jairo. Tunapoongelea kurudishiwa uhai tunamaanisha nini? Yesu amemshika mkono yule binti akamwambia, kijana, nakwambia inuka. Akamuinua pale na watu wote wakashikwa na hofu, wakashangaa sana. Na kwa nini ametumia maneno inuka, hajamwambia pona au hajamwambia fufuka? Neno tendo la kuinuka, mtazamaji wangu, lina uhusiano wa karibu sana na ufufuko. Kumbe mtu anapokuwa amekufa anahitaji kuletewa maisha mapya na kuanzishiwa mwanzo mpya wa maisha. Swala haliongelei ufufuko tu, yani kwamba mwili usio na uhai kuanza kuwa na uhai, ila swala zima ni mtu kurudia maisha ya kawaida, maisha ya kawaida ya kila siku. Kumbuka katika Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 10, Yesu alisema, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mpenzi mtazamaji, wewe hapo na mimi hapa, tunachotakiwa na Injili ya leo ni kwamba tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Ni uzima wa namna gani tunatakiwa kuwa nao? Tunatakiwa kuwa na uzima wa kiroho, wa kimwili kwanza, kama mimi nilivyo unaponitazama hapa na kama wewe ulivyokaa hapo unaponitazama, halafu pia tuwe na uzima wa kiroho. Uzima wa kiroho ni pale ambapo mtu nakuwa hauna simanzi moyoni, hauna msongo wa mawazo, hauna mashaka, hauna changamoto zozote. Hata kama unazo, umetumia ule mstari ule katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe Yesu alivyomfufua huyu ambaye alikuwa mfu, anatuambia mimi na wewe tufufuke. Ni magonjwa au matatizo yapi ya kimaisha ambayo tunatakiwa tufufuke siku ya leo? Mtazamaji wangu, cha kwanza kaangalia katika somo la kwanza ambapo Mtume Paulo amewaandikia Wakorinto, amezuia watu wasiwe na tofauti. Kumekuwepo na tabia katika jamii zetu za Kikristo, iwe katika familia, katika jumuiya ndogo ndogo, katika vikundi, WAWATA, VIWAWA, kwaya, kuna tatizo fulani la watu kutengana na kuangaliana vibaya, kutazamana tazamana vibaya.
Fulani kafanya hivi, fulani mbaya, mpiga kinanda mbaya, mwalimu wa kwaya mbaya, mwenyekiti wa jumuiya mbaya, sijui mwenye VIWAWA kakosea.
Mm.
Sisi katika huu mwili wa Kristo tuna ujeruhi jeruhi kwa kuruhusu tofauti ziingie, lakini Mtume Paulo anasema kwamba kama mwili si mwili wetu, mwili una mikono, masikio, macho, nywele, vyote hivyo vinatengeneza mwili huu mmoja, lakini viungo mbalimbali, vidole mbalimbali, viungo mbalimbali vya mwili, macho, masikio, pua na kadhalika, vinatengeneza mwili mmoja.
Mm. Sasa asubuhi tupo. Mm.
Na huo mwili unaweza kukaa kwa amani bila kugombana.
Sawa.
Amesema kwamba hata sisi kanisa, mwili wa Kristo, tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Tunatakiwa tuepushe zile tofauti. Hizi tofauti, ndugu zangu, ndio magonjwa ambayo tunatakiwa kufufuka.
Amekwambia ngoja ndo niende.
Tunatakiwa kufufuka kuondokana na haya magonjwa ya tofauti, magonjwa ya kuhitilafiana, magonjwa ya kutazamana vibaya, magonjwa ya kuchukiana, magonjwa ya mtu mmoja kutaka kumzidi mwenzake.
Eh.
Kuna watu kwenye jumuiya mpaka wanasubutu kutoa rushwa kusudi achaguliwe kuwa mwenyekiti wa jumuiya. Kuna mtu anasubutu kutoa rushwa achaguliwe kuwa mwenyekiti wa parokia.
Hebu na mimi, hebu wewe ngoja mimi baadaye nitakupigia.
Kuna biashara gani kwenye wenyekiti wa parokia?
Nitafika, tutaukuta hapo hapo.
Mwenyekiti wa parokia una biashara gani mpaka unasubutu kutoa rushwa watu wakuchague? Mwenyekiti wa VIWAWA kuna biashara gani mpaka unasubutu kutoa rushwa wakuchague kuwa mwenyekiti wa VIWAWA? Kuwa mwalimu kiongozi wa kwaya kuna biashara gani kule mpaka unasubutu kutoa rushwa wewe mwalimu kiongozi wa kwaya?
Eh.
Kuwa mhasibu wa parokia kuna biashara gani kule mpaka unasubutu kuambia jamani, nichagueni mimi, msiponichagua mimi, mimi ndio najua mahesabu peke yangu, parokia itakufa.
Ehe.
Kuna biashara gani?
Sawa kabisa.
Tunaalikwa basi ndugu zangu, tunapoangalia chaneli yetu ya leo, kama mwili ulivyo mmoja na viungo mbalimbali, lakini unakaa kwa amani, na sisi kanisa, yani mwili wa Kristo, tunatakiwa tuwe na kitu kimoja.
Naona bado kama masaa hivi au hapa si karibu.
Nikuage mpenzi mtazamaji katika jioni ya leo, tunapomaliza hii tafakari yetu ya siku nzima ya leo, kabla ya kwenda kulala, tunaalikwa tufufuke, tupone, tuondokane na hayo magonjwa. Na hiyo tunamalizia kuchota katika lile kongamano la tano la Ekaristi Takatifu la Kitaifa kule Dar es Salaam, ambapo tumepewa kauli mbiu udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Tumsifu Yesu Kristo. Bye bye.